Nikuja mwisho wa raha.
Yaani hawa leo nitachowafanyia hawa. Hapa yani wewe ngoja kwanza, wewe subiri. Na wadai chupi yangu. Na wadai chupi yangu. Yaani kwanza mwanamke hivyo anaandikia kwenye kompyuta, anaandikia vizuri sana. Yaani hajakosea hata kidogo. Na wadai chupi yangu. Yaani unakuta mtu mimi nishamwambia kabisa mimi namdai. Sasa leo nawabandika kila kona wajue kama nawadai. Ona chila chini naelezea nini? Sasa yani wewe imagine mwanangu, moto nilimwacha, huyu ni ex wangu, si ndio? Akaondoka, nimemnunulia chupi yangu mpya. Sasa leo nambandika hapa anipe chupi yangu. Kila mtu ajue kwamba namdai. Hey! Sasa wewe namdai chupi. Kwani nini? Mimi ndio nishatoroka Mirembe, nishatoroka wapi, nishatoroka kila. Dai chupi yangu. Oh, tainipa. Lazima inipe. Nisha. Naenda kudai chupi yangu na kudai nipe. Kila mtu ajue. Hapa unyama. Kama ndio mpaka. Yaani mimi watu nawadai chupi yangu na wadai. Mnipe chupi yangu na watangaza kila kona. Tena ikiwezekana niende Radio Kwizera. Kwa naenda kuwatangaza. Radio FM. Radio Nukta. Vipi? Mimi ushakuwa ex wangu, ushakuwa ex wangu. Nirudishie cha kwangu, uende na maisha yako. Mimi nimekununulia chupi, umeondoka na chupi yangu, nirudishie. Maisha yaendelee. Unachukuliaje mimi? Mimi nishatoroka Mirembe, mimi ndio chizi mwenyewe sasa, chizi zombie. Ndio mimi. Lazima kieleweke, nabandika kila kona. Toka wasema.
Asibu, mambo vipi?
Oa, shwari mwanangu.
Huyu si Dennis huyu?
Ndio huyu mwenyewe Dennis. Yaani nashangaa.
Na wadai chupi yangu. Hivi macho yako yanaona kama yangu? Na wadai chupi.
Hivi mwanangu, ngoja nikuulize. Hivi huyu si mshikaji wako huyu hapa?
Huyu jamaa ana maana gani? Mbele za watu.
Na wada. Huyu jamaa kazingua. Oa. Ongea na huyu jamaa. Atakuwa na matatizo kichwani. Ongea naye.
Oya sikiliza. Mimi huyu jamaa yangu sawa? Mimi nitamtafuta nimuulize alikuwa na maana gani. Kuna mahali naelekea. Baadaye.
Basi poa mwanangu.
Hapo.
Mwangu, hii ni simu gani? iPhone eti?
iPhone 12.
Waya, simu yako nzuri. Achana na vya kwetu hivi viswaswadu.
Mbona hata yako nzuri?
Sema nini rafiki yangu? Mimi mwenzako siko sawa.
Kwa nini?
Yaani mimi kwa kweli kwenye ndoa yangu sina hata amani.
Yaani huyu, yaani moja kwa moja ni shemeji huyu taira kweli. Yaani akili zake sijui zikoje. Kwa hiyo leo ameamua amdhalilishe dadangu mpaka mtaani. Kila mtu anamuona. Na wadai chupi yangu. Teza ni hela.
Hello? Nakusikia, niambie. Nilipata sema alikuja kwa kuchelewa na jamaa sijui ashailisha.
Oya Deni.
Ngoja ngoja kupigia muda kidogo. Sawa. Niambie mshikaji wangu.
Mambo vipi?
Salama kwema?
Sio kwema.
Kivipi mwanangu? Basi ya kuelewa.
Yaani nimetoka huko mtaani kote kumezagaa matangazo kwamba unadaiwa chupi. Nani alikuazima chupi?
Mabango? Unamaanisha umeona mabango yametundikwa mtaa mzima?
Baba, mabango yamejaa mji mzima.
Shit. Huyu atakuwa Bahati huyu.
Bahati? Bahati si mwanaume mwenzako, alikupaje chupi?
Wangu ni story ndefu sana. Huwezi amini. Huyu Bahati alikuwa na mwanamke. Sasa mke wake wakaachana. Mke wake nikamkuta ana maisha mabaya, mchafu, haeleweki. Nikamchukua. Nikamng'arisha, nikampendezesha kwa kila kitu. Lakini yule jamaa alivyoona mke wake amependeza, sijui ndo ashamtaka tena.
Hebu ngoja. Unamaanisha umemuoa mke wa mtu?
Ndio nimemchukua mke wa mtu. Ila washaachana.
Na yani story ya chupi inakujaje sasa?
Ndio niseme kwamba yeye lengo lake anamtaka mwanamke. Unasikia? Ila sasa imekujaje mpaka anataka chupi? Ameshanisumbua huu mtaa mzima. Huwezi amini ameshaipata mpaka sokoni. Sasa sikia mpaka mabango mtaani.
Sasa ndugu yangu, sikiza nikwambie. Yaani hapa cha msingi hilo limeshatokea, wameachana, wewe ndio unaishi na huyo mwanamke, sio? Cha kufanya rudisha mzigo wa kama ni chupi mpe mke wako amrudishie. Unajua mambo hayo usiyachukulie poa. Ukiyachukulia poa inaweza katokea mambo haya mawili. Urogwe ufe au wakutoe busha. Sasa itakuwa juu yako. Na mimi rafiki yangu sitaki nikupoteze. Ushauri wangu, nenda ongee na mke wako, kama kuna vitu alitoka navyo kwa mume wake wa kwanza avirudishe, la sivyo vitu vitakutesa wewe. Hilo ni ushauri mdogo. Wewe rudisha chupi ya watu. Mimi hapo sitaki tena kuingilia.
Naona hicho ndo cha kufanya kwa sababu
Hayo mtayamaliza kifamilia, si ndio hivyo?
ni kweli imeshakuwa changamoto sana.
Basi poa, tutaonana basi.
No, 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 no.
Nitafuta nini shida? Nini? Nini? Kuja unanivutavuta hivi kwa watu.
Yaani bora hata nimekuleta upande huu. Dada, mimi ningekwambia pale, sijui unaibika mara ngapi. Yaani dada, usichokijua, Bahati yule mshenzi kakusambaza mji mzima, sasa hivi wanakujua. Kila unapokuta nguzo, dada kaenda ka printi matangazo, kakuweka wewe na shemeji Densi. Kaandika nadai chupi yangu. Kwa mji mzima, mji mzima unakujua.
Kudadeki. Bahati huyu huyu.
Huyo huyo.
Kwa ndio ushazalilika hivyo.
Yaani ndio ushazalilika. Mimi cha kwanza nimekuta kule nikajua masiala. Nikakitoa nikakichana. Sijakata hivi nikaona kingine. Kila sehemu na ninakuta bonge la watu wamekaa pale wanaangalia.
Hayo matangazo ya Bahati umeachana au kwa hiyo ulikuwa unapita tu na yaacha?
Yaani mimi ninachohisi mimi kwa upande wangu, najua tu mji mzima kote yamejaa. Mimi nimechana niliyoyaona, ila najua tu kila sehemu yamejaa, sio sokoni, sio stendi, sio kila sehemu.
Mama. Yani ushauri ulionipa nimeanza kuona. Ngoja nimtafute mume wangu popote alipo. Tumtafute Bahati tumpe chupi yake. Mama, nimechoka kudhalilika. Kwa heri, nimeshatoka hata kwenye mudi. Asante.
Sawa, mimi naenda nyumbani, ila ndo ujue hivyo mji mzima sasa hivi ushakujua.